Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifai katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, ah, ah. Hivi sorry baby, nikuulize kwenye wimbo huu unapenda kipande gani?
Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji,
Mungu kanipa wewe, nianze mwanzo mpya wa furaha.
nakupenda asa wewe, nakupenda lolo wewe.
Nakupenda lolo. Wow, we mzuri. Ah. My name is Asagwile Mwasongwe and my wife anaitwa JACKLINE ASAGWILE, and this is our love story. Hi baby.
Hi. Niambie.
Kuna kitu natamani kuuliza mke wangu.
Yes.
Hivi unakumbuka mwanzo wakati tunakutana?
Ndio.
Unakumbuka moment gani?
Nyingi sana. Ya kwanza naikumbuka wakati tupo kazini. Mara ya kwanza nakuona unaniona. Ukanituma.
Nikutuma nini? Hebu nikumbushe, mimi nishasahau.
Ukanipa sahani chafu nikaoshe.
Hivi kwa nini unakumbukaga hizo sahani?
Yaani, unajua kwa nini nakumbuka? Yaani huwa nawaza ilikuwaje akaniona mimi, akanipa sahani nikaoshe. Why ya kuona watu wengine na kati pale nilikuwa na marafiki wengi.
Kweli pale ulikuwa na wenzako. Hivi kwa nini nikuonaga wewe kwanza?
Yes.
Mimi mwenyewe sijui kwa nini.
Nilijiuliza sana. Hata marafiki zangu walinishangaa kwa nini nimechukua zile sahani kwenda kukuoshea. Alafu mbaya zaidi, yaani walikuwa wanakuona kijana mmoja wa ovyo. Wakasema huyu kaka atakuzoea, atakuwa anakutuma kila siku hapa kazini.
Jamani.
Umeona? Kwa sikuelewa ni kwa sababu gani uliniona mimi ukanituma zile sahani. Alafu pia mara nyingi ukawa unanitazama. Kuna muda ukikaa unaniangalia mimi.
Unajua mimi mwenyewe ujue nilikuwaga sijui kwa nini nakuangalia. Unajua sometimes yani I don't know, yani unaweza ukakatiza nikavutia kukutazama, but sio kwamba nilikuwa nakufeel yani ndani yangu eti kwamba huyu nitakuwa mpenzi wangu, yani I don't know, sijui why nilikuwa nakuangalia.
Yaani kitu gani sasa kikufanya ukawa unaniangalia kila wakati?
Wewe mwenyewe ulikuwa unanionaje?
Mimi nilikuwa nashangaa.
Wewe uliniona na nini? Uliniona na macho. Maana yake na wewe ulikuwa unaniangaliaga. Wewe umejuaje kama mimi nilikuwa nakuangalia?
Yaani muda mwingi mimi nilikuwa niko busy. Lakini kuna muda hata marafiki zangu wananiambia angalia. Angalia yule kaka anavyokuangalia, angalia. Sasa nikazielewa kwa sababu gani?
Yaani kumbe nilikuwa nakuangalia mpaka rafiki zako walikuwa wanajua.
Ndio.
Basi upendo una siri kubwa sana.
Alafu
Moment gani nyingine ambayo unakumbuka?
unakumbuka siku ile nimekuchumia zambarau juu ya mti?
Ila siku ile nilikuogopa. Mwanamke unapanda miti rafiki yangu kama ngedere.
Sasa nikaa najiuliza, nimechuma zambarau, nimeshuka, tumekula, tumezunguka, haukuniambia kitu chochote. Yaani ikawaje tumeachana, nimeondoka kabisa, alafu ndo usiniambie Jackie, I love you, unasubiri nimeondoka ndo unanitumia message. Uko unaniogopa?
Yaani unajua, I don't know, lakini unajua mimi bwana, unajua mimi mwanzo wakati nakutongoza. Unajua mimi niko kama unavyokumbuka.
Ulinitongoza.
Si nilikutongoza.
Sema kweli, ulinitongoza.
Hivi hapo nikumbushe, mimi nikutongoza sikukutongoza hivi ilikuwaje?
Yaani sijui ilikuwa ni unyakyusa kitu gani.
Afu mimi kipindi kile
Mimi nakumbuka uliniambia Jackie, I love you. Basi. Alafu Nikasema kaka vipi? Alafu muda wote tumekaa, tumeongea, tumepiga story, hujaniambia chochote. Ulikuwa unaniogopa?
Mimi kwanza kipindi kile unajua mimi nilikuwa kiwembe sana. Unajua wanawake mimi nilikuwa siwaamini.
Ah, nimekumbuka. Kwa nini ulishindwa kunifuata ukaniambia? Kwa sababu ya Adija.
Ndio. Nimemkumbuka yule dem. Ndio Adija, nilikuwa naogopa kugonganisha magari.
Ah. Lakini baby, why ikawa mimi wakati yule Adija alikuwa kidogo ana
Unajua ka Adija kwanza kale mimi nilikuwa sikapendi kitu kimoja, kalikuwa kana utoto. Yaani utoto mwingi yani. Sema wewe kuna kitu fulani nilikuwa napenda kutoka kwako.
Kitu gani?
Yaani kulikuwa kuna moment fulani hivi unajali, unacare. Yaani ulikuwa unanijali sana. Yaani unajua mimi kipimo changu kwanza nilikuwa napiga vizinga kwa mademu. Yaani nakupiga kizinga kwanza. Nikiona unanipa nipa vihela kidogo najua. Unajua kwenye hela unampima mtu ujue hela.
Aha, nimekumbuka.
Mimi kwenye hela pale yaani ulikuwa na moyo fulani hivi una support nini? Unaona? Yaani ulikuwa unajali.
Nakumbuka siku moja umenipigia simu asubuhi. Halo, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Hebu na shida na 10,000 hapo. Naomba nitumie.
Ukanitumia.
Nikakutumia.
Hicho ndo kilikuwa kipimo changu cha kwanza.
Sasa ikawaje nilivyokuwa nikikuita nyumbani unakataa kuja?
Mwanzo umeniuliza swali la kijanja hapo, umenitega. Mwanzo kabisa nakumbuka, unajua mimi nilikuwa sikuamini yani. Kwanza nilikuwa nakuona sasa udem naye anaonekana malaya malaya huyo.
Kwa nini?
Mademu wa mjini ya mjini hawa.
Kwa nini?
Yaani nilivyokuwa nakuonaona tu, afu wale marafiki zako wale. Wewe ulikuwa kidogo mpole. Ila marafiki zako wale ndio unaona umechangamana nao, nikajua na huyu wale wale. Kwa hiyo hata kipindi cha kwanza nakutongoza, yani nilikuwa naona huyu naye atakuwa wale wale tu wale wale. Kwa hiyo mwisho wa siku yani mimi sikuwa naaminia kihivyo, ila kuna kamanzi fulani nilikuwa nakakubali. Unajua huyu.
Nani huyo?
Sasa unataka mke wangu sana nianze.
Ah, leo niambie.
Wewe unamjua.
Nani?
Nianze kumtaja tena.
Rafiki yangu. Rafiki yangu.
Hapa sio pale kwa marafiki zako. Wewe unamjua, alikuwa anatugombanisha sana. Sitaki hata kukumbuka jina lake.
Nani huyo?
Wewe umesahau.
Aya, alishapita. Niambie.
Lakini unamkumbuka.
Simkumbuki. Alikuwa pepe kazini?
Hayupo kazini. Yule manzi alikuwa asante.
Ah.
Yaani ungemsahau. Unajua kutaja majina tena sio vizuri eh?
Sawa. Lakini baby, twende mbele turudi nyuma. Sasa ikawaje wakati wewe una mtu mwingine, alafu bado unaendelea kunionyesha kama mimi unanihitaji, alafu uniambie ukweli?
Mimi mwanzo kwanza nilikuwa kwenye kutafuta. Unajua si vijana unakuwa kwenye ile moment fulani ile, huyu nani ni nani, yani hujui kama huyu ndo atakaa au vipi. Afu huko nyuma huko ushaumizwa. Unakutana na mwanamke. Mimi nishaachwa, unaona? Unajua kipindi nakutana na wewe mimi nishaachwa.
Hapo unanidanganya. Si umeniambia ulikuwa una manzi mwingine?
Yaani before achana na huyo, mimi nilikuwa na mademu wengi. Mimi nilikuwa na mademu wengi. Unajua yani wewe si ulikuwa wangapi? Mimi nilikuwa, wewe unajua mimi nilikuwa na mademu wengi.
Baby.
Wewe unajua. Wewe kwa hapo unataka.
Ni sawa, najua mume wangu.
Mimi nilikuwa na mademu wengi. Kwa hiyo katika mademu wangu wale nikaa naangalia sasa yupi ana nafuu nafuu yani anaweza akaenda na mimi yani. So bado nikaa yani kwenye ile moment fulani kwamba sielewi yani nichague nani. So kipindi ambacho nimeanza kuwa na mahusiano na wewe mpaka tuna date, si unakumbuka? Au niseme? Mpaka tuna date.
Ngoja, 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 ngoja. Hujajibu swali langu.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa hutaki kuja nyumbani? Kwa sababu ya huyo manzi?
Mimi kwanza cha kwanza huwaga siamini kwenda kwenye mageto ya mademu yani. Mimi siamini yake. Kwanza naweza nikaja nilikuwa naogopa huyu kwanza. Mimi si nakumbuka nimekwambia nilikuwa sikuamini. Nilikuwa naogopa nisije nikaja nikafumaniwa.
Ehe, sawa. Aya, ikawaje huyo manzi ukaachana naye ukakubali kuwa na mimi?
Yule manzi cha kwanza niliachana naye kwa sababu moja, kumbe yule alikuwa ni mke wa mtu. Mimi nilikuwa sijui. Unaona? Alafu nikaa napigwa biti yani. Unajua mimi hadi kule ule mtadi leo siendi. Naogopa kule. Sasa nikakanyaga kule yule jamaa akanikamata.
Ehe.
Mimi nilikuwa sijui kama yule manzi ana mtu. So baadaye nilivyokuja kupata taarifa kwamba anaishi na mwanaume. Yani moyo wangu Uliumia kinyama.
Sasa
Watu walivyokuwa unaniita wewe, nikaamini naogopa sana.
wakati huo umesema ulikuwa uniamini. Ikawaje ukaanza kuniamini? Ukaona kabisa nafaa kuwa mama wa watoto wako.
Mimi kwanza kweli mke wangu unajua mimi nilitupa jiwe gizani. Nilikuwa sielewi kwamba hapa kitatokea au vipi. Unaona? Kwanza mwenyewe ulikuwa unanikera, kuna muda unanirusha kinyama.
Ah, baby.
Wewe umesahau.
Mimi ngoja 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 kwanza. Mimi au wewe?
Yule baba yule.
Ngoja baba gani?
Unakumbuka pale ofisini kuna baba fulani yule.
Ah.
Alikuwa meneja, si meneja yule. Mara ukae naye muda wote. Mimi ulikuwa unanikera wewe.
Ah, kwa nini nilikuwa nakaa na yule meneja? Kwa sababu kuna vitu ulikuwa unanifanyia vinanikwaza pale kazini.
Wewe ulikuwa unaniumiza.
Nilikuwa nafanya makusudi kwa sababu
Leo ndo nimejua ehe.
muda mwingi uko na dada, huna muda na mimi.
Ehe.
Muda mwingi kwenye chakula unakula na wadada wengine, huna muda na mimi. Kwa hiyo nikaa nafanya vile ili uumie kidogo. Sio kama yani nikaa moyo wangu kaa kuna muda unastuka, lakini kuna muda unasema ngoja naye kidogo aipate pate.
Wewe ulikuwa unafanya makusudi.
Lakini baby, twende mbele turudi nyuma. Ulivyokuwa unaona vile naumia mpaka naenda kumshtakia kiongozi wako, ulikuwa unajisikiaje? Wakati ninavyokuona na wale wadada unakula nao, unacheka nao, afu huna muda na mimi yani.
Mimi mi kiukweli niseme tu ukweli wa Mungu kwa sababu tayari ushakuwa mke wangu saa hizi. Hamna kitakachoharibika. Yaani mimi pale mimi najua mimi tuna date tu. Mimi nilikuwa tunajua pale.
Yaani ulikuwa mpigaji.
Najua pale tunapiga tu, tunatembea nini, maisha yanaendelea kwa sababu nishakwambia mimi tangia huko nyuma huko mambo yalikuwa hayaeleweki. Unaona kila unayekutana naye stress anakuumiza. Mimi sikujuaga kama wewe utakuja kuwa mke wangu kabisa. Ila kuna kipindi nikaanza kuona kabisa kwamba wewe unaweza kuwa mke wangu.
Lakini baby.
Moment ya kwanza ambayo sitokuja kuisahau. Nakumbuka kipindi kile na shoot nyimbo yangu moja inaitwa Baba.
Yeah, naikumbuka.
Ulinipa mshahara wako wote. Ulinipa hela ile nikaenda location, nilikuwa sina nguo, unakumbuka?
Nakumbuka.
Ukanipa hela nikaenda kushoot. Ile moment mimi kwenye maisha yangu iliishi.
Yaani ujue kwa nini nilifanya hivyo? Kwanza mahusiano yangu ya nyuma nilikuwa nimeshaacha kabisa. Nikawa nimesikia kujeruhiwa na nikasema basi mimi huwa naingia mzima mzima kwenye mahusiano. Nikasema basi acha na hapa niingie mzima mzima, yani nione itakavyokuwa. Kwa hiyo yote yale nilikuwa nafanya kwa sababu nikasema ngoja nione na hapa itakavyokuwa. Potelea mbali. Umeona? Sio kama nilikuelewa sana, hapana.
Na kweli kwa sababu mwisho wa siku mimi nakumbuka tuko kwenye mahusiano, ule jamaa bado alikuwa anasumbua. Leo nacheka lakini ujue nilikuwa napitia maumivu kipindi kile, nilikuwa nakumind. Yaani unakuta kuna moment fulani ulikuwa unasema ulikuwa unaniumiza sana ujue. Sema kupenda noma sana.
Lakini baby, Mimi sijawahi kufanyia visa kama ulivyofanyia wewe.
Sawa, sikatai, mimi nimezingua.
Sana.
Lakini ujue si wanaume tunawahi kuumia mapema. Mimi ujue nilikuwa naumia sana kwa sababu yani mshikaji ni yule yule tu kila siku yule yule. Bora hata ungekuwa anakuja wawili watatu nini ile, nasema huyu atakuwa tabia fulani hivi zitabadilika. Lakini mshikaji yule mimi nikajua unampenda, mimi nikajua unazuga na mimi.
Ujue kwa nini baby? Ngoja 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 nikwambie.
Serious.
Kwa nini ilikuwa vile unajua? Kwa sababu kuna vitu nilikuwa naviona kwako, afu sijawahi kuviishi. Si unaelewa hicho kitu?
Vitu gani? Vitu gani?
Yaani
Leo funguka.
kuna vitu vilikuwa unavifanya, afu hajawahi kuvifanya. Hajawahi kunifanyia. Sio vya kuniumiza au vya kunikera, hajawahi nifanyia. Kwa hiyo kuna muda nikaa na miss. Ndio maana ukakuta labda namcheki ne.
Sasa wewe kwa nini ulikuwa unanifananisha mimi na yeye?
Sija kufananisha.
Sasa mimi na mimi package yangu ndio ilikuwa ile, wewe ulikuwa unanifananisha ili wewe.
Sikukufananisha. Ila kuna namna nilikuwa natafuta amani. Sio kama nilikuwa yani nafanya vile labda ni sikupendi, hapana, yani kuna namna ambavyo nilikuwa naona mahusiano yetu yanaenda. Nikaa kuna love fulani naimiss. Kwa hiyo nikaa natafuta yani ile. Kama unakumbuka kuna siku chatting, kuna kitu niliandika ukamind sana. Kwa hiyo kuna vitu waga nikaa navikumbuka nasema mbona huku nimekuta vitu vigumu sana yani sijawahi kuviona.
Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa nini huu wimbo nilikuwa nakuimbia. Kupitia huyo huyo mchizi.
Ngoja kwanza baby.
Ngoja nikuonyeshe.
Subiri nikuulize swali.
Sikiliza leo mstari, niulize.
Subiri kwanza baby. Hivi mume wangu, kwa nini kipindi hicho tunapita kwenye hizo harakati? Kwa nini ulikuwa ukichati na wanawake Mnaitana baby, mke wangu, ulikuwa ufutie SMS unaacha nizione.
Unajua mimi mwenyewe sijui kwa nini. Unajua mimi mwenyewe kuna muda fulani waga na kuaga kama mtu fulani ambaye nikishaona nimeumizwa na mimi natafuta jiwe. Naokota jiwe lolote.
Lakini mimi sijawahi kukuumiza.
Wewe ulikuwa unaniumiza. Yaani unajua amnaga moment zinaumiza kwenye mahusiano kama ex.
Mimi sijawahi kukuumiza.
Yaani ex mtu ambaye ulishakuwa naye alafu mwisho wa siku bado.
Baby, ex mimi umekuta ameshakuwa ex. Afu wewe nimekuta kabisa uko na mtu kwenye mahusiano.
Sawa, mimi nilikuwa pale kama naokota okota. Unajua zile kwamba bwana huyu mimi cha kukuumizia unajua nilikuwa sina. Wewe tayari ulikuwa tayari unacho cha kuniumizia.
Mimi sina. Mimi si ex.
Ulikuwa nacho kwa sababu ushanitambulisha kwamba bwana huyu mtu sisi hatukuachana, moment iliyotokea tu maisha. Kwa hiyo nikasema huyu ina maana kumbe huyu yuko na mimi kwa muda. Huyu kuna kitu anakitafuta, mtoto anakiamsha. Kwa hiyo mimi nikana kuonyesha tu kwamba mfano ili uelewe kwamba ukiniamshia vagi na mimi pa kukimbilia ni hapo.
Kwa ulikuwa unanifanyia makusudi.
Sasa leo nataka nikupe maana moja. Wimbo mimi nilikuwa nakuimbia, najua hujawahi kujua kwa nini nilikuwa nakuimbia. Wimbo unasema hivi, wa Alikiba, unasema: mwanzo nilikuona, sijui nilikuona na nani, kwa nini najitahidi niwe na wewe baby, kama ni ujanja mwenyewe unajua mi sina. Wololo wololo wololo, zile porojo mama mama zinazima, yani nikikona mi yallah, kichwa kinaniuma na mwili wangu uwe haye baby. Oh, nakupenda Jackie, nakufikiria wewe, lini nitakuwa na wewe, mi nakupenda wewe. So huu wimbo nilikuwa nakuimbia makusudi sana. Mstari ambao mimi nilikuwa nadili nao sana. Mwanzo nilikuona, sijui nilikuona na nani. Yaani hicho kipande nilikuwa nakuimbia, nilikuwa natamani wewe unakisikia sana kwa sababu yaani huyu mtu mimi kwenye maisha yangu alikuwa ananikwaza sana, huyu ex wako. Alikuwa ananikera, yani ananifurukuta yani. Kwanza asikii. Unaweza ukampigia simu ukaongea naye kwamba wewe achana na bibi wangu, sababu kipindi kile nilikuwa sikuiti bibi, nakuita demu wangu. Wewe achana na demu wangu, lakini alikuwa anielewi. Kwa hiyo mimi nikaga nikikuimbia wimbo yani natamani unielewe, yani kwamba bwana.
Sasa baby, ikawaje ukaanza kufeel mimi kuwa mke wako, ukaniachisha kazi, ukaniambia nikae nyumbani, yani ukawa mkorofi, hutaki tena nifanye chochote, ukanivunjia line, ukanibadilishia kila kitu. Ikawaje yani ukafeel hivyo?
Jamii, kisa cha kuvunjia line cha kwanza, wale washikaji walikuwa wanatuma miamala. Mara sijui nani mjomba wangu, sijui uncle, sijui nani, walikuwa wananichanganya. Nikiangalia, huyu ana wajomba wana magari, wajomba wana maisha. Mbona mimi tunavyoishi hapa mimi sioni kabisa kama wajomba zake watakuwa na magari. Ulikuwa unanivuruga. Unakumbuka kuna siku moja mimi kuna moment ambayo siwezi kusahau.
Nini baby?
Tulikuwa tumetoka, nakumbuka ukaniambia nataka nikaonane na mjomba wangu, sijui mjomba wangu, sijui. Hivi uliniambia mjomba nani yule?
Ba mdogo.
Ba mdogo. Nikakwambia twende tukamuone. Unakumbuka uliniacha mimi nikakaa nje ukaingia kwenye gari.
Lakini baby yule nilikwambia tulikuwa tunaongea issue za kazi.
Leo tuongee ukweli, yule alikuwa mjomba wako?
Ngoja.
Wewe uliniambia mjomba.
Si baby nikwambie.
Wewe leo unaniambia issue za kazi.
Yule pale. Ngoja kwanza. Kama unakumbuka wakati upo kazini, yule alikuwa mteja wetu mzuri. Na wakati
Yaani ngoja leo ndo najua kumbe yule tangu kazini.
tangu kazini. Na wakati ninaacha kazi, akaniambia unahitaji kazi nyingine. Kwa hiyo siku aliniita pale kwa ajili ya kuniunganisha na kazi nyingine.
Wewe mbona ulinidanganya?
Wala
Leo ndo najua kwa nini ulinidanganya.
nikwambiaje?
Uliniambia mjomba.
Mimi nikwambia baba mdogo.
Sawa ba mdogo, yani ndugu. Wewe ulichomaanisha kwamba yule alikuwa ndugu. Yaani leo kwa nini leo ndo unafunguka leo sasa leo? Kwa nini ulinidanganya?
Baby, mtu yoyote mimi najua ambaye kidogo anakuwa kama babangu, namuita baba.
Yaani ulivyonitambulisha vile, yani ujue leo unaongea kawaida, siku ile ulinitambulisha kama ndugu ndugu, yani ile ndugu, yani ndugu yako.
Sio lazima awe ndugu yangu.
Kwa sababu mimi mpaka nakumbuka ile moments tunatoka tunaenda kule, unaniacha pale nje, mimi nimekaa napigwa na baridi, umeingia kwenye ile gari pale ndani. Unakumbuka vizuri ile moment?
Yalopita si ndwele baby.
Au sio?
Ndio maana mimi nikavunja laini. Sasa nilikuwa nakuelezea kwa nini nilivunja laini. Nikaitafuna ile.
Okay, sawa, bado
Nilikuwa natamani tuanze maisha mengine. Kwa sababu mimi ni kweli nilikuwa sina maisha, sina hela. Lakini sikuwa natamani kabisa kuona na kupoteza kwa sababu sina kitu fulani. Mimi niliamini hivyo vitu nitavipata siku moja.
Ikawaje sasa ukaachana na mademu wote? Ukakubali kuwa na mimi hivyo hivyo kimbinde mbinde yani japo kuachana kwa wakati ule ikawaje? Yani ulisikiaje ndani yako baby ukafeel kunipenda mimi, kunichagua mimi?
Of course ujue mpaka moment zote zile tunaanza kuishi pamoja, mimi nilikuwa nakupenda. Unakumbuka mpaka nimeanza kwenda kwa wazazi hata sikulipa mali. Unajua nimeenda kwenu kama unakumbuka hata 100 sina. Nimefika nyumbani, nimekaa. Unakumbuka tulikaa kama miezi mingapi? Mwezi mmoja eh?
Wiki 3.
Kama wiki 3, nusu mwezi hiyo. Nakumbuka nilikaa, yani kiukweli mimi nilikuwa nakupenda mpaka moment naanzisha kukaa na wewe, mke wangu nilikuwa nakupenda.
Nini hasa kilikufanya ukanipenda?
Uvumilivu wako. Ulikuwa unanivumilia vitu vingi mke wangu, sio siri. Leo niseme ukweli. Kuna moments fulani ambazo waga nikizikumbuka, sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ana moments kama wewe. Unaona? Yaani unajali, unacare, unavumilia, alafu una upendo wa kweli. Alafu kuna vitu vingine watu waongeagi, mimi nakwambia ukweli, hata kwenye sex hujibanibani yani.
Ha!
Unajiachia. Yaani unajua zile moments mimi huwa napenda. Mimi kiukweli hata ma ex wangu wote ambao nimekutana nao, yani unajua, yani wewe ndo unakuwa man of the match.
Baby.
Lakini wewe tulikuwa tunatoka ngoma draw.
Baby.
Yani zile moments zile mimi nilikuwa napenda. Of course mimi saizi nimeokoka, kuna vitu watu wanaogopa nisiongee. Mimi naongea kwa sababu mapenzi hataki wewe umeokoka okoka sana.
Baby.
Mapenzi ni mapenzi. Unaona, mimi nakwambia ukweli. Mimi I love the way wewe unajiachia na mimi. Mimi napenda.
Baby.
Nadhani hiyo ni kiu ya mwanaume yote yule. Unaona? So hizo moment, acha niongee.
Mangu.
Nisipoongea kwako leo, siku nisipokuwepo utakumbuka sauti yangu hii.
Okay. Sawa, sawa.
Unaona? The way unajiachia kwangu. And napomaanisha kujiachia namaanisha kitandani. Simaanishi kujiachia labda si tukiwa babani, kitandani mke wangu mimi I love the way una feel the vibe, unajua?
Baby.
Huwa napenda. Lakini kitu kingine ambacho kinanifanyaga pia na kufeel anytime, yani mapishi yako. Unajua kuna muda huwaga unanipikia vitu fulani hivi adimu yani. Unaweza ukapika ugali dagaa, lakini ugali dagaa kinachotoka. Leo ndo nakwambia mke wako.
Okay, sawa.
Mi dagaa unajua sipendagi kwa sababu vile unavyokula unavyokuangaliaga hivi. Kuna jicho fulani unakutolea sipendagi, ila ukipigaga dagaa lako, aish.
Aha.
Wewe mtoto wa Tabora yeye hatari sana. Kwa hiyo kuna vitu fulani huwa vinanivutia. Lakini kingine napenda wazazi wako walivyokulea.
Okay, baby.
Ni mtu ambaye ukipokea jambo huwaga haukurupuki. Ni mtu fulani ambaye yani kuna mwingine anaweza ukamfanyia jambo mtaa mzima ukajua, yani mume wangu unajua alichonifanyia. Yani mwanaume, lakini wewe unaga hizo, unaacha mambo ya chumbani.
Yaani hamna ustahimilivu, anakuwa hamna eh?
Yeah.
Mhm.
So na moments nyingi ambazo zimenifanya niwe na wewe. Nadhani umenielewa. Lakini pia kingine mtoto. Unajua watoto wanasaidia sana. Hivi unajua mimi naye bila mtoto muda mwingine tungekuwa tushaachana. Kuna muda wewe maisha yalikupiga. Ukawa unawaza utakaa vipi mbali na mimi. Mtoto utalea na nani? Uongo?
Ah, kama unakumbuka kuna kitu kilikuwa kinanipa jeuri. Nafikiri unakumbuka.
Nikumbushe.
Kilipoondoka hicho tu, nikawa nawaza naleaje mtoto peke yangu.
Kazi au nini? Mimi nikumbushe.
Sweden.
Bwana, lile danga lako nililiharibu haribu ngumi za uso.
Kwa hiyo kuna muda nilikuwa napata jeuri nasema kabisa huyu mwanaume sitaki kumuona kwenye maisha yangu yani.
Piga za uso.
Kwanza yani sitaki, nasikia hasira kila nikisikia hata jina lako yani. Lakini ikafika tuanza, saizi sina hela, huyu mtoto namleaje? Nampeleka nyumbani itakuwaje?
Ila mke wangu tuache masia, nilifanya kazi kuyapangua madanga.
Hapana. Yote kwa yote baby, mimi nafikiri ilikuwa mpango wa Mungu sisi kukutana.
Yeah, of course ni mpango.
Akatukutanisha mimi na wewe.
Yeah.
Nakupenda.
I love you too.
Na unajua kwa nini nakupenda?
Hebu leo niambie nisikie.
Kwa sababu tangu mara ya kwanza nakuona, nikakutuma dukani, ukakubali, ukaniitikia, ukaniletea, nikafeel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua nilikuwa kwenye kuumizwa, nikasema yes, Huyu hapa sasa.
Mm.
Japokuwa na mambo mengi mengi nini, yani vitu kama hivyo nilivyokuambia, yani wadada wanawake nini, lakini nikasema mbona kama anafaa, mbona kama anakuja.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio maana ukaona muda mwingi nakuita nyumbani, njoo ASAGWILE, njoo nyumbani. Rafiki yangu yule Grace kama unamkumbuka anasema mwambie aje, mwambie aje, unanigomea. Mimi nasema njoo tu hivyo hivyo.
Mm.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu nikaona kutoka kwako.
Mm.
Una care, msikivu.
Mm.
Nafikiri hilo neno hujalisikia mara ya kwanza, yani nimekuwa mara nyingi naongea.
Yeah. Yeah, of course.
Umekuwa msikivu. Hata hapa tulipo bado unaendelea kuwa msikivu yani.
Mm.
Unasikiliza, unajali na unapokisikia unakifanyia kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejikuta nakupenda sana mume wangu.
I love you too.
Yote kwa yote, mengi umefanya, nakupenda hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Hupendi kuoga mume wangu, mimi nakupenda hivyo hivyo. Na sijui kwa nini hupendi kuoga.
Unajua kwa nini sipendi kuoga? Kwa sababu kuoga kuna kondesha. Unaoga asubuhi, unaoga mchana, unaoga jioni. Unapiga mswaki asubuhi, unapiga mswaki.
Ngoja kwanza. Kwa nini hupendi kupiga mswaki? Unasubiri unywe chai kwanza?
Yani unajua mswaki, yani kwanza ukishaingiza mdomoni ile dawa ile. Mimi kiukweli chai inakuwaga sioni kama ina ladha. Yani kiukweli. Napendaga nikiamka napiga kwanza glasi yangu ya maji, afu ndo vitu vingine viendelee, chai nini, afu ndo. Afu kuna muda kama nikiwa busy mswaki wenyewe unaweza ukapita vile vile. Yani of course unajua bwana, umenibadilisha kwa sehemu. Mimi nilivyokuwaga mwenyewe ndo nilikuwa balaa. Kwa mchafu. Mimi naweza nikapiga nimeoga labda siku mbili, yani mimi kupita kawaida. Siku mbili tatu sijaoga. Afu kuwe na kali fulani kabaridi baridi kama kipindi hiki. Mke wangu mbona wewe utaisikia hiyo?
Yaani sasa ilikuwaje au wadada uliokuwa nao?
Mimi wale siye kuishi nao.
Licha kuishi nao, yani ina maana ukitaka kukutana nao unaoga, unapuliza perfume.
Wewe hiyo muhimu. Wewe ukutane na
Kwa sababu unajua leo una show.
Ha. Yani pale unajimaliza.
Kwa hiyo mimi umenizoea.
Sasa hizi mimi niko na wewe. Washroom ile pale.
Washroom ipo lakini mbona hupendi kuoga?
Lakini naoga ila mara moja moja, yani mimi nimekwambia naogopa kukonda. Hapa penyewe mwembamba. Sasa nikiendelea kuoga napungua.
Okay.
Kuoga kuna kondesha mke wangu.
Lakini baby, siku ile tunakutana,
Mm.
kuna wimbo mmoja nilikuwa naupenda sana.
Ni wimbo gani?
Wa msanii gani yule? Ni wa Kenya ni wa wapi yule?
Mm. Uko sawa na matemaika. Ulikuwa unaimbwaje?
Ulikuwa unapenda kuniimbia sana. Na yote nikajua kwa sababu unanivuta. Yaani unataka nikukubalie.
Mm. Hebu nikumbushe.
Do you believe in love?
In love, how crazy it could be. Baby, baby, stop. Alafu kwanza kipindi kile unajua mimi Kiingereza hata sijuagi. Hivi leo unajua kama mimi Kiingereza sijuagi. Ila melody tu ile. Ya, au wimbo naukumbuka sana. Wimbo ulitupaga mtoto. Ulitupaga Prince.
Yes.
Tukiwa kwenye moment zetu za kuenjoy sex nini ndo wimbo wetu. I remember this song, amazing song.
Baby.
Amazing song. Mpaka leo nikiusikilizaga tu nakumbukaga zile moment. Wow. Yeah, baby wangu kuna kitu nataka nikuulize cha msingi sana. Ni kitu gani ambacho hupendi kwangu?
Sipendi.
Sema ukweli. Yaani ukipendi kabisa.
Yaani mpaka hapa tulipo kuna kitu sikipendi.
Sema ukweli.
Kwanza natamani hichi kipindi turudie tena kuja. Kwa sababu gani? Sipendi kwa sababu hupendi kupiga story na mimi kama hizi. Kipendi hicho kitu na unajua, na mara nyingi usiku mimi naye tunagombana. Nakwambia mume wangu, hivi kwa nini hupendi kuongea na mimi? Hivi kwa nini yaani sipendi kweli hicho kitu. Afu haikuwa hivyo. Yaani mpaka najiuliza, kumbe mwanaume akishampata mwanamke ndivyo anavyokuwa, anabadilika. Mwanzoni ulikuwa ulali. Mpaka tuongee, yani mpaka kumbuka mwenyewe. Mpaka saa ngapi? Saa 9, saa 8 tunapiga story. Lakini baada ya kuanza kuishi vikachange.
Okay.
Ndio maana ndio hicho ndo ambacho hupendi.
Sivipendi mume wangu, yani sipendi unabadilika.
Kweli itabidi nibadilike. Sasa unajua kuna muda sasa unarudi umechoka. Wewe imagine mimi kulala kwangu wewe unajua. Zamani tulikuwa tunawahi kulala. Alafu kumbuka zamani tulikuwa tuko wawili. Sasa hivi kuna kadogo na kaka yake.
Nikuulize swali baby. Hivi ingekuwa kuna kuchoka kila siku. Wewe ukirudi mimi nimechoka. Na wewe umechoka. Tungekuwa leo tuko hapa. Tungekuwa na watoto. Au wewe ndio unachoka.
Yaani unajua mimi ni baba. Unaona, mimi ni baba. Asubuhi kama nimelala leo sina hela vizuri. Asubuhi hapa nafikiria hivi, asubuhi hapa tunaamkaje? Tunafanyaje ili tutoboe? Unaona? Alafu unakuta kuna moments fulani ambazo zinakuwaga wewe mwenyewe waga unaona yani. Moment fulani yani za uchovu nini tunakuwa wewe unaelewaga. Ndio maana unakuta sometimes hata kuna muda tunashindwa kupiga zile story kama hivi leo tunaongea hivi.
Lakini baby, ili mapenzi yaendelee kustawi, kwa sisi wanawake tunapenda vitu kama hivyo. Kuongea na mpenzi wako, kupiga story nini, kufurahi. Sio kila siku unarudi umechoka.
Kweli itabidi nibadilike. Yeah.
Hicho kitu sipendi.
Tabadilika mke wangu. Japo du.
Yeah.
Kazi kwa mfano kama saizi nyimbo ina trend TikTok hii. Kila muda napitia kwanza niangalie kwanza na challenge zimefanywa ngapi. Na hapo kuna muda unaona na kuacha naingia live peke yangu, naenda live. Tayari stories zishapungua hapo. Kama utaniacha ujue unaniacha kweli kweli.
Ngoja kwanza, sio kuachana. Yaani una manage muda wangu, muda wa kufanya hivyo vitu. Ndio maana mara nyingi nakwambia baby, fanya hivyo vitu vyako mapema. Ukimaliza muda wangu na mimi. Sio tena umemaliza kuingia live hapo ushawaimbia watu, wadada washakwambia ASAGWILE tuimbie. Sio nini? Ukirudi tena kwangu, baby nimechoka hapa nalala. Hapana. Sio kitu kizuri.
Sawa. Sawa.
Afu watu wengi wanapenda kuna siku mimi nimekutana na mdada anamwambia mwenzie, hapana kuolewa. Siku hizi hakuna kuolewa. Mimi nikajiuliza kwa nini huyu anasema hakuna kuolewa? Ni kwa sababu ya haya ambayo nakwambia sasa hivi. Mwingine anakata tamaa, yani anaona mahusiano tena hamna. Lakini mwingine anapoona vitu vizuri kutoka kwenu inamjenga. Anatamani na yeye kuwa na mahusiano. Anatamani, anaona mbona inawezekana? Mbona hawa wako hivi afu vijana, mbona iko hivi? Kwa hiyo kuna vitu vingine unaona kama mke wangu, mbona mke wangu anapenda vitu kama hivi? Mwingine anamtengeneza pia kwenye mahusiano yake. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Leo hii mimi nikatoka namlalamikia mtu, mimi wangu analala tu, anachoka. Mwingine anasema, kumbe mambo yenyewe ndo haya. Mimi sitaki tena mambo haya.
Ila mimi kwenye kulala kwangu ni kwenye story. Ila kwenye masuala mengine nalalaga.
Baby, mimi sijaongea kwenye ngoja kwanza.
Sema ukweli. Leo ongea.
Kwenye kuongea yani. Kwenye kuongea nasema.
Kwenye story. Kwenye mambo yetu yale vipi? Hebu sema.
Baby acha.
Sema kwenye mambo yetu vipi nalalaga? Ongea tu leo hapa nisikie.
Ngoja kwanza.
Wewe sema.
ASAGWILE, mimi nilikuwa naongea kwenye story babu.
Wewe kama usemi mimi nitasema. Nalalaga.
Hapana.
Na kesha eh? Na keshaga eh?
Yes.
Niko vizuri?
Sana baby.
Haleluya.
Niko vizuri.
Kiukweli nimefurahi kusikia ukweli ambao umefunguka kwangu. Nitajitahidi kidogo ku maintain story ili kidogo moments zetu zile zirudi. Ni kitu gani ambacho unahisi mimi sijui kuhusu wewe?
Kuhusu mimi.
Yani unahisi mimi sikijui tangu tumeanza kuwa na mahusiano mpaka leo?
Baby, hamna kitu hukijui.
Serious?
Kabisa.
Wewe unifichi chochote?
Hapana.
Kabisa? Haufutagi chati zako?
Chati? Na chati na nani?
Hamna mtu unachati naye nje ya mimi?
Sina baby.
Serious?
Hapana, sina.
Kwa hiyo mimi hamna kitu sijui.
Hakuna. Wewe unahisi nini hujui?
Ndo nataka nijue. Leo si ndo maana nimekuuliza kimtego ili nijue.
Hamna baby. Mimi unanijua, yani mimi unanijua zaidi ya kunijua. Nafikiri unajua hilo.
Kuna vingine na vingine ndakuwa sijui.
Kuna kitu hujui kweli? Kitu gani?
Nitafikiria.
Sema.
Nitafikiria, nahisi kuna vingine sivijui unanificha. Hebu leo niambie.
Hamna baby.
Vyote.
Hamna kitu nakuficha.
Yaani wewe umejifunua kwangu kila kitu.
Nishakwambia mimi huwa naingia mzima mzima.
Ngoja nikuulize swali. Mimi yani kabisa muonekano wangu uwe ndio ulikuwa unategemea kuwa na mwanaume kama mimi?
Ehe.
Yani maono yako kabisa ilikuwa ni mimi ni wewe.
Mwanaume mrefu, mpole, msikivu, anajali.
Kwenye upole mimi nipo.
Upo mume wangu.
Wow. Basi hapa nimemaliza.
Japo una maualualu yako, lakini sometime watu wanatengenezana. Baba wangu wa kiroho huwa anasema chuma kinanoa chuma.
Unawacha.
Kwa hiyo watu huwa wanatengenezana wao, unamshape mume wako, unamshape mke wako, si ndio eh?
Yeah.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa watu wasikate tamaa kwenye mahusiano yao, wakaona kwamba haiwezekani. Hapana.
Ushawahi kumtamani rafiki yangu yoyote?
Rafiki yako?
Yoyote. Yaani ambaye ashawahi kuwa karibu yangu, mshikaji wangu ukamtamani?
Hamna. Hamna.
Hujawahi?
Hamna.
Akatokea mshikaji wangu, okay fine. Ashawahi kukutongoza mshikaji wangu yoyote?
Rafiki yako? Yeah.
Nani leo niambie?
Baby hapana.
Namtaka. Yaani leo usiponiambia mimi na wewe leo umefunguka.
Mume wangu. Baby, acha.
Nani ashawahi kukutongoza?
Baby, acha.
Nongoneze. Nongoneze. Hamna mtu anasikia, niambie mke wangu. Mshikaji wangu yoyote ashawahi kukutongoza? Kama uniambii.
Baby, nishe kukwambia.
Ah, uliwahi kuniambia.
Nishe kukwambia.
Kile kipindi cha zamani, yule wa kipindi kile.
Sio hicho, hamna tena.
Ah, wapi sasa hivi?
Hamna mume wangu, hamna.
Hamna. Kweli?
Kweli.
Haina shida. Wewe nifiche tu. Hao washikaji wanazunguka mbuyu sana.
Baby, haya nawe niambie marafiki zangu. Ushawahi kumtamani rafiki yangu?
Rafiki yako.
Najua ni kweli.
Kwani una marafiki wewe?
Ninao.
Mimi mke wangu hata sijui kama una marafiki.
Ninao baby.
Marafiki kabisa, marafiki.
Wengi sana, wengi.
Una washikaji tu. Marafiki?
Aya, wao washikaji. Kuna mmoja hata ushawahi kumtamani?
Ah, hamna kwa kweli.
Hamna.
Na wewe mjanja unawasogezaga marafiki ambao unajua wakuzidi urembo. Kwani mimi sikujui?
Haya, kuna hata mmoja ambaye ashai kukutamani.
Kwa washikaji zako.
Hata akakuonyesha yani yeye washikaji zangu.
Kiukweli hamna.
Hamna.
Hamna. Hamna.
Unanificha.
Kweli hamna. Yaani sababu wewe sio mtu sana wa marafiki marafiki. Yeye mpaka nakaa na wewe siku zote sijawahi kukuona eti moment za marafiki marafiki sana. Sijawahi kuziona kwako. Kwa hiyo nadhani unaniepusha pia na vikwazo vingi. Au changamani sana. Alafu na marafiki zako pia wanamcha Mungu, kwa hiyo inanisaidiaga. Unajua unaweza ukawa na marafiki fulani ambao yani sio yani. Kwa wale marafiki muda wote saa yoyote wanapindua meza. Lakini wewe kidogo nadhani Mungu uliye naye pia.
Amen.
Yeah. Kiukweli katika hilo mimi nimewin.
Amen.
Sema neno lingine nami nitapona.
Niulize. Kuna chochote?
Unatamani kuuliza sana maswali?
Niulize.
Mimi maswali hayawezi kuisha. Mimi na maswali mengi sana.
Yes.
Natamani kujua vitu vingi kuhusu wewe. Hivi ikatokea nikapitia kwenye moments ngumu sana katika maisha yangu, labda siwezi kufanya chochote,
Kama ipi? Yaani kama ipi?
mwili wangu hauwezi kufanya chochote. Watu wanakutana na moments kama hizo. Imetokea mwili wangu umepata hivyo chochote kile, nikashindwa kufanya kazi. Natamani leo nisikie kutoka kwako. Unaweza kulea watoto wangu, unaweza kunitunza mimi na watoto wangu
Yes, baby, naweza.
kabisa,
Nafikiri
pasipo kunichiti, pasipo kuniumiza, pasipo kuniletea majeraha yoyote.
baby, lakini ngoja kwanza.
Ah, nakuuliza leo.
Majibu ya hilo swali lako unayo. Labda nikupe kwa nini nakwambia unayo? Mara nyingi umeniona mimi ni mtu wa kufight. Yaani hivyo hivyo ulivyo.
Ndio.
Haujapata tatizo lolote, uko mzima, lakini unaniona huwa napenda kufight. Kwa siombei itokee.
Hatuombei kwa sababu unajua kuna yani hatuwezi kuishi katika mazuri tu.
Ehe.
Watu wanapita, wengi wanajiandaa kula mema, lakini kuna magumu ambayo watu wanakutana nayo.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana nakuuliza swali, nataka ni confirm kutoka kwako mke wangu, nijue.
Baby, mimi niko pamoja na yeye siku zote. Mpaka wapi? Mpaka mwisho wa?
Wadari.
Ehe. Kwa nitafanya chochote. Uwe mzima, uwe unaumwa. Nitapambana.
Na Prince na Prophecy na wewe na unaelewa au uelewi baby?
Anaelewa.
Yes.
Vipi ingetokea labda mtoto wetu wa kwanza angezaliwa afu angefanana na ex wako?
Baby.
Unahisi tungeendelea kuwa pamoja?
Ngoja kwanza.
Yaani lile pua lile. Hivi ingekuwaje?
Ngoja kwanza baby, unanitusi.
Na alikuwa mweusi jamaa. Hivi ingekuwaje? Ungejisikiaje? Yaani ungekuwa na amani ya kuniangalia usoni?
Sasa baby anazaliwaje anafanana na ex na kati baba ni wewe? Ha.
Ingetokea sasa ndo katoka sasa. Ndo kafanana naye, wewe ungesema nini?
Ni kitu kisichowezekana wangu.
I know mke wangu hawezi kunifanyia vitu vya ajabu.
Siwezi baby.
Yeah. Okay. Hivi ikatokea, maana leo umenipa mimi uwanja nikuulize maswali. Mimi nakuuliza.
Ni sawa.
Hivi ikatokea sasa hivi nikakuchiti, utaniacha?
Sikuachi baby.
Kweli?
Hapana.
Kwa hiyo nikachiti.
Kachiti.
Eh? Wewe unaongea hapo unamaanisha?
Mume wangu, unajua wakati tulionao sasa hivi na wakati ule wa nyuma sio. Unajua kwa nini naongea hivyo?
Yeah.
Unajua kwa nini naongea hivyo?
Hebu sema, nataka nisikie kwa nini unaongea.
Kwa sababu najua huwezi kuchiti. Si unaelewa? Huwezi kuchiti.
Wewe unajuaje? Yaani wewe umenifunga kamera?
Kuna mtu huyo mmoja atakufanya usichiti.
Nani?
Unamuelewa? Mshua.
Mshua nani? Mimi nataka nisikie leo, leo nataka kusikia kutoka kwako. Umenifunga kamera, umeenda kwa Sangoma. Hebu leo niambie, yani unawezaje kujiaminisha namna hiyo?
Kwa neema kubwa ambayo Mungu ametupa mpaka saa hii, naamini huwezi kunichiti. Kwa sababu unatembea kwenye neema, na endapo utafanya kitu kama hicho, basi umeondoa neema yote. Umeona? Kwa sisi ambao tunamtegemea Mungu kwenye kila kitu, ukifanya kitu kama hicho basi umeharibu kila kitu. Naamini huwezi kunichiti baby.
Mimi mwanadamu bwana.
Basi hiyo itakuwa ni wewe na Mungu wako.
Mhubiri anasema hapa.
Mimi tena sipo.
Mhubiri anasema hapa duniani bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki na asitende dhambi. Imetokea nimefanya.
Ni sawa, ni sawa, lakini mimi nitakuwa tena sijui. Na nikijua basi mimi najua nani wa kumwambia.
Okay.
Ila usinichiti baby.
Sawa. Nilikuwa nimeuliza tu. Si umeniambia nikuulize maswali. Na mimi nimepata moments ya kuuliza maswali.
Sawa.
Of course, mimi mwenyewe huwa najiamini katika hilo kwa sababu tangia tumemjua Mungu na tangia tumeanza kuishi kwa kumtegemea Mungu, mimi kiukweli nimeanza kukuamini. Mwanzo nilikuwa sikuamini, of course, hata nikiwa nimetoka nimeenda kwenye mishe zangu, nahisi muda wote huko nyumbani utakuwa unafanya kitu chochote cha kuniumiza.
Lakini baby, ngoja kwanza.
Kweli bila Mungu, mimi nakwambia mke wangu, bila Mungu tusingetoboa.
Aya, ngoja. Wewe umeniacha mimi nyumbani. Niko nyumbani nalea watoto. Wewe umetoka umeenda kwenye momenti zako.
Wewe mke wangu Mama P,
Alafu unasema mimi uniamini.
watu wewe hujasikia moment mtu anamalizana na jirani yake chooni, hujasikiaga chooni?
Hivi baby, ngoja. Ngoja kwanza mume wangu. Achana na hiyo ya jirani.
Hujasikiaga hizo moment?
Ngoja kwanza baby.
Ngoja nikuulize, kuna kipindi fulani wakati tunaishi sehemu fulani hivi, sitaki kupataje. Unamkumbuka mtu fulani aliyewahi kukutongoza dirishani, ni jirani yetu na tulikuwa tunamheshimu? Unamkumbuka? Na ukaja kuniambia.
Lakini baby yule alikuwa na tabia zake mbaya.
Lakini ingelikuwa wewe una moyo wa kimungu ndani yako, style ushafanya.
Si ndio maana nikasema neema ya Mungu inatubeba.
That's why nimekwambia neema ya Mungu. Mimi nakwambia yani bila Mungu sisi tusingetoboa mpaka leo, kwa sababu sasa hivi kinachokulinda wewe ni kwamba unaogopa kugombana na Mungu wako. Unajua ukigombana na Mungu wako kuna baraka unazuia. Ukigombana na Mungu wako kuna neema unaipoteza kwenye maisha yako kabisa. That's why tuko hivi tunadumu.
Lakini baby, unawezaje wewe kujizuia? Kwa sababu wewe mpaka sasa hivi ASAGWILE mtu maarufu, una jina kubwa, wadada wengi wanakutaka, yani wadada wengi na mimi ninaona, yani unawezaje kuwakataa? Maana mimi vingine sijui.
Mimi kiukweli leo nikufungukie tu mke wangu, kweli. Yaani nasema ukweli kutoka ndani yangu.
Pisi nyingine zina DM na huwaga nazikubali kabisa. Nikiziangalia nasema hii pisi ni kali.
Yaani unakubali vipi?
Yaani nazikubali, yani sio kwamba nazikubali.
Sijaelewa. Baby ngoja kwanza.
Yaani nazikubali, sikiliza point yangu.
Yaani unakubali vipi? Yaani akikutaka unakubali au?
Ehe, ndo yani sio kunitaka kukubali, yani nazielewaga. Kiki dada ni kizuri. Kiukweli nasemaga. Nisiwe muongo, mimi nimeokoka. Lakini ile moment ya kukuchiti mke wangu ndani yangu hiyo hamna.
Kwa nini?
Kwa sababu nakupenda. Yaani unajua upendo huvumilia yote. Upendo ufadhili, upendo ujivuni, upendo usahau fadhila. Kwa hiyo waga kuna moment nasema hivi kweli leo natoka hapa naenda kulala na huyu dada. Mke wangu hajawahi kunifanyia vitu vya ajabu, inakuwaje? Yaani ndani yangu ile inakuja. Alafu nasema hivi ninapomkubalia huyu dada, mke wangu nampa heshima gani ndani? Kwa hiyo kuna moments waga zinakuja ndani ya moyo wangu, waga na feel hivyo.
Sasa unakuta mwingine amefunguka kabisa. ASAGWILE mimi nakupenda nini?
Of course kuna
Na naona kweli wadada wengi wanakuambia mimi nakupenda wewe kaka. Unamjibuje? Yani unamwambiaje mpaka alizike?
mimi kiukweli nikiona huyu kabisa, of course wanawake wana tabia moja. Mwanamke ukimwambia ukweli kwamba mimi nina mke, moja kwa moja mwanamke ukiona anazidi kukusumbua hilo ni pepo. Lakini wanawake hawanaga noma. Na ukishamwambia mimi nina mke na hajawahi kudate na wewe, ukamwambia mimi nina mke, anapotelea mbali, umuoni tena. Lakini kuna wale wengine ambao yani wao hawaelewi una mke, una mke. Because kuna moments mimi huwaga sikwambii, leo nakwambia. Yaani unakuta mtu kakudm moja kwa moja anakutumia mapicha ya uchi, anakutumia mavideo ya ngono. Unaona? Mimi huwaga namalizana nao huko juu kwa juu, nafuta mavitu yao.
Unamalizana nao vipi baby?
Ndo nakueleza sasa, nafuta mavitu yao, nachapa block, sikwambiagi kwa sababu najua vitu vingine nikianza kukuelezea, ona huyu, ona huyu, ona hivi, ona anachofanya. Ni kama anakupressurize, unaona? So huwaga namalizana nao na block. Kuna muda nafuta mapicha yao. Nafanya hivyo kwa ajili ya kulinda penzi lako. Of course DM ni nyingi. Mwingine anaona kabisa kama hapa saizi. Mwingine wataona kabisa tuko live ni wapenzi, lakini bado mtu ataku DM.
Yeah.
Yaani hivi umeoa? Anafanya kama hajaona. Ndio sasa unawajua watu.
Nawajua.
So mimi huwa na protect penzi lako mke wangu. Najitahidi. Najitahidi sana sana sana.
Asante baby.
Vita ni vikali. Nimekuoa katika umri mdogo. Vita ni vikali, kuna bado damu inachemka yani.
Sana.
Lakini kwa neema za Mungu na kwa sababu nipo karibu na Mungu naamini tutafika mbali sana.
Amen.
Na kupitia kipindi hiki ambacho tumepata fursa, Our Love Story, tutakuwa na moment kubwa sana mbele huko.
Amen.
Yeah.
Amen. Mume wangu. Baby.
Naam.
Hivi unajua katika maisha yetu yote ya mahusiano, yani kuna kitu ambacho sitakuja kukisahau ulichowahi kunifanyia. Yani mara nyingi ulikuwa haupendi kunionyesha yani. Hupendi kuniweka wazi. Yani ulikuwa unanificha ficha. Nakumbuka hata kuna mara nyingi ulikuwa ukikaa na marafiki zako unasema mimi sitaki mke wangu watu wamjue, yani sitaki nini, yani sitaki ajulikane julikane. Lakini kuna siku nikasikia wow, ukanipost.
Wow.
Alafu ukaandika my wife.
Wow.
Yani nilijihisi kupendwa mno. Kwa sababu nikawa nawaza mume wangu maarufu, alafu why hapendi kunionyesha onyesha, yani kwa sababu labda ya wadada au nini, watu wanavyo nani nani, yani kuanzia hapo nilisikia kukupenda mno mume wangu.
Wow.
Nilisikia furaha ya ajabu yani. Sitakuja kusahau.
So hiyo ni moment kubwa ambayo unaikumbuka kwangu.
Sana sana baby.
Kingine chochote
Kingine
nataka kusikia?
siku uloenda kunitolea mahali nyumbani.
Wow. Wow.
Nilihisi upendo wa ajabu sijawahi kuona.
Kumbe.
Kweli baby.
Alright.
Yes.
Mimi nilikuwa sijui kumbe nilifanya kitu kizuri hivyo. Mimi nilikuwa natimiza wajibu wangu kama
Sana. Mimi naamini hata wazazi wangu ni kitu ambacho walikifurahia sana.
Okay. Sawa, ni hizo tu.
Yes baby.
Miaka yote hiyo.
Ndio.
Unajua mimi naye tuna mahusiano ya miaka 7.
Baby, ni mengi umefanya lakini makubwa zaidi ni hayo.
Hivyo vitu viwili, kukuposti na mali.
Yes. Yaani ulivyoniweka, yani watu wote wakanijua kama mimi ni mke wako. Yes.
Unadhani kwa nini ilikufurahisha hiyo moment? Yaani kitu gani yani kwenye kuposti yani wewe nini yani kilikufanya
Yaani sijui kwa nini ulifikiria ukaniweka hadharani yani. Wakati mwanzoni ulikuwa hutaki kitu hicho.
Okay.
Eh.
Nakuelewa.
Mm.
Sawa, mimi kuna moments ambazo mimi mwenyewe pia huwa siwezi kuzisahau.
Mm.
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kufanywa birthday. You are the, yani wewe you are the number one ambaye ulinifanyaga birthday.
Baby.
Nakumbuka kazini. Mara ya kwanza tuko kwenye mahusiano, ulinifanyia birthday. I don't know si aliarrange. Uliarrange wewe, alright?
Mm, mm.
Mimi nakumbuka kila kitu.
Mm.
Ulinifanyia birthday for the first time. Nikajisikia kupendwa sana. Japo mimi vile vitu nilikuwa sifagilii, yani birthday. Sio kama nilikuwa sifagilii, yani havikuwa vitokei kwenye maisha yangu. Sasa kilipokuja kutokea naona kama hii bwana. Yaani unajua ile?
Ah, unajua baby, kwa nini ilikuwa hivyo? Mara nyingi nilikuwa nakuona ni kijana ambaye yani kuna vitu hujali.
Yeah, ukweli.
Umeona? Sasa nikasema ili huyu ni namletaje kwenye hivi vitu?
Yeah.
Hebu ngoja nianze kumfanyia kwanza. Yaani usiwe kijana yule wa wale ambao yani anakuwa anaona yeye kila kitu. Nikaona ahisi kwamba na yeye ni mtu fulani hivi. Umeona? Anapendwa, anathaminika. Umeona? Kwa hiyo nikaa nikuta, ndio maana unaona mara nyingi mimi ikifika siku yako ya kuzaliwa lazima nipambane. Yes.
Sana naonaga bado still mpaka leo. Mpaka juzi hapo umetoka kunifanyia. Tena ulinipikia keki japo hujawahi kupika keki. Nilifurahi sana. Hiyo moment ambayo mimi siwezi kusahau kwako mke wangu. Na naiheshimu sana.
Yes.
Lakini moment nyingine kuna mbili za mwisho. Moment nyingine kubwa ambayo umewahi kufanya kwangu siwezi kuisahau ni kunipa mtoto wa kiume. Mimi napenda watoto wa kiume. Mimi hata nikipata watoto 100 wa kiume fresh tu. Mimi napenda watoto wa kiume kwa sababu
Mm.
nyumbani kwetu nilipozaliwa, yani katika ukoo wangu, nadhani unaweza ukawa unajua hicho kitu. Hakuna mtoto wa kiume ambaye amebaki zaidi yangu.
Mm. Mm.
Wazazi wangu, babangu mimi alifariki, so ndugu zangu wale wote wa kiume hamna, so na madada tu kule, yani ukienda kwa ukoo wa babangu ni madada madada wengi, na mimi ndo mtoto pekee nimezaliwa kwa babangu. Kwa hiyo uliponipatia mtoto wa kiume wa kwanza, ndio maana nilimuita mfalme, yani prince, kwa sababu anaenda kutengeneza ufalme, kitu ambacho siye kukwambia why nilimuita prince.
Mm. Mm.
Anaenda kutengeneza the new kingdom pale Unyakyusani. So nilifurahi sana hiyo moment muhimu sana kwenye maisha yangu. Na moment nyingine kubwa, ulinisikiliza kipindi ambacho nilikwambia naomba utoe kipuli, utoe na kikuku.
Mwingine baby. Ha.
I told you, mimi kiukweli nilikuwa nasikia moment za wanawake wanaovaa vikuku.
Baby.
Mimi nilikuwa sipendi.
Mm.
Afu wewe ulikuwa unavaa vikuku. Afu moment za vipuli vile vya puani.
Mm.
Nikaa nasikiaga, unajua wanaume sisi tuna stori zetu. Yaani ukisikia mtu anamuongelea mwanamke fulani, yaani ukiona mtu amevaa kikuku ujue inatoka. Sasa nikajiuliza inatoka nini? Inatoka. Mke wangu anavaga vikuku.
Mhm.
Inatoka na yeye.
Nini inatoka yani?
Kwa mimi I don't know mpaka leo, yani nasikiaga inatoka. Sasa mawazo sasa najiuliza inatoka nini mpaka leo nikasema kama inatoka hiyo. Hiyo naomba tu vikuku hitu kwangu vina kutoka.
Haitoki kwa
Sitaki kujua ni nini. Kwa hiyo ulinisikilizaga nikaona umeacha kuvaa na hicho kinanicha hapa puani ukatoaga.
Mm.
Yaani nijisikia tu amani. Yaani hiyo moment ulifanya kwa kunisikiliza.
Mm.
Mke wangu mpaka leo siwezi kusahau. Japo nakumbuka mimi ndo nilikwambiaga mwanzo utoboe, nakumbuka.
Ndio.
Ila baadaye nilivyokujaga kupata stori zake ambazo nikaona sio nzuri, ukanisikiliza.
Mm.
Kweli mke wangu ile moment bado hadi leo inanigusa. Nashukuru, asante kwa kunisikiliza.
Okay baby.
Yeah. Hizo ni moment ambazo mimi nakumbuka kutoka kwako.
Mume wangu. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda. Yaani sitegemei hichi ninachokisema kikaja kutokea. Kwa sababu ushaniumiza sana. Umenijeruhi sana.
Ndio.
Nimelia sana. Nimevumilia sana. Yaani kwa sasa hivi tena ifike hatua niseme inatosha. Yaani ikija kutokea Ukanichiti baby. Nikajua uko na mwanamke. Yaani zile hisia zangu, zile hisia zako kwangu ukazihamishia kwa mtu mwingine. Basi nijue nitaandika historia kwamba nilishakuwa na ASAGWILE kwenye maisha yangu.
Yeah, babe.
Umeona? Yaani sitokaa nikafumba macho tena, nikasamee, nikasahau, nikavumilia. Hapana. Hiyo ndio itakuwa bye bye. Yes.
The same story, babe. Mimi mwenyewe pia hivyo hivyo. Yaani mimi nadhani nishai kuambiaga tangu tunaanza mahusiano kwamba yani ikitokea, yani sio tu ukanichiti afu ikaishia yani nikajua. Nikajua. Ile kujua tu habari, yani nimepashwa habari tu. Huko huko nikiwa njiani labda ndo nimesikia hiyo habari. Jiandae. Kwa nini? Kwa sababu unajua si wanaume. Yani nijaribu kuongelea wanaume wengi kwa sababu nimewahi kukaa na vijana wenzangu na nimeona moments nyingi. Si tunachelewa sana kusahau yani. Yani tukio ukipigwa tukio, yani akili mpaka ije isahau lile tukio. Yani hata nikiwa na wewe chumbani, yani tukiwa hivi kwenye moments zetu nitahisi bado.
Lakini baby, si tunaelekea kwenye ndoa, alafu wanandoa huwa hawaachani na Biblia imekataza.
Ndio. Mungu hataki watu waachane.
Ndiyo.
So unataka kuniambia kwa sababu
Hakuna kuachana.
hata kama umenichiti?
Hakuna kuachana.
Kiukweli siombei, lakini usije ukafanya hivyo. Kwa sababu yani sijui nikwambiaje. Mungu anisaidie. Siombei mke wangu na sinajua haitokuja kutokea kwa jina la Yesu.
Baby.
Pepo shindwa. Toka. Sitaki kabisa kukusikia wewe pepo. Toka kabisa. Najua haitokuja kutokea.
Siwezi kuchiti baby.
Lakini naomba mke wangu usije ukafanya hivyo kwa sababu yani sitaki kumalizia.
Siwezi. Baby, ingeishia kuwa nimekuchiti. Siwezi. Miaka mingapi?
Miaka 7 saizi tunaenda 8.
8.
Yeah.
Yes.
Please.
Nakupenda sana.
I love you too.
Wewe ni zaidi ya baba, zaidi ya mume. I love you.
Kuchiti kuna uma, danganye mtu. Chiti kuna uma sana. Ngoja nikufurahishe kidogo baby wangu.
Siwezi.
Unajua umekuwa na moment nzuri leo na mimi. Nataka nikukumbushe wimbo fulani ambao tulikuwaga tukigombana na kuimbia. Si unakumbuka?
Lakini baby, iwe endelevu upige story mimi na wewe.
Yeah, don't worry.
Sawa.
This is our love story. And from now we are going to start the new beginning. You know?
Yes.
Mimi sijui Kiingereza lakini cha kumwambia mke wangu nakijua. Okay? So, uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzi hasira nazo, urembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kiteshe, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo nipunguzie mawazo. And I feel you my air when I breathe, I see you in my dream when I sleep. You are the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe, unanifeel na kufeel in real. You are the one I've been waiting for all my life. Upo sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama lao, wewe nachagua sisemi nao. Oh baby upo sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, ni wewe nachagua sisemi nao, sisemi, oh sisemi. Hii. Oh, I love you baby, yeah, baby, yeah, yeah, yeah. That's why I love you.
Love you too, baby.
Would you dance if I asked you to dance? Would you learn? Oh, never look back. And I don't like. Thank you baby, I love you so much. Nimefurahi sana kuwa na moment naye mke wangu. Sana, yani leo amazing day.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi pia baby.
Nakupenda. Naomba uzidi kuniombea. Safari yetu bado ni ndefu, si bado vijana. Tuvumiliane katika yote. Usiache kuniombea.
Amen.
Yeah. Hicho ndo nataka sana kwako.
Sawa baby.
Yeah, wewe unataka nini sana kwangu?
Unipende zaidi.
Zaidi ya hapa. Sikupendi zaidi. Nampenda Yesu zaidi. Nikikupenda sana kuliko Yesu, yaani ukija kuingiza maumivu kwenye moyo wangu nitashindwa kuishi na watu.
Sawa baby.
Kwa hiyo wewe nakupa nusu, yani half kidogo nakupa, ila mwingi naupa kwa Yesu. Kwa sababu hata Biblia inasema mimi ni mke wa Yesu, si unajua?
Okay. Aya, ila utakapoona na chati na Yesu usimind.
Haina shida kama ni Yesu. Najua kuchat naye, si unasoma Bible au unachat naye kwenye simu?
Vyovyote.
We, Yesu hana simu, acha ujinga. I love you baby.
I love you too.
Mwah, mwah, mwah.
Mwah.
Thank you.